Happy New Year 2020. Katika show ambayo Diamond alipangilia kuja kufanya Kigoma ya kuja kuadhimisha miaka 10 ya pamoja na ndugu zake ambao walikuwa nao
Katika mji huu wa Kigoma. Baadhi ya watu ambao walialikwa wote ni watu ambao walikuwa ni muhimu sana kwa Diamond Platnumz, na mmoja wa watu ambao wamealikwa na Diamond ni Martin Kadinda. Martin Kadinda ni mtu ambaye ni muhimu sana kwenye maisha ya Diamond, kwenye mafanikio ya Diamond ambao unaona sasa hivi Kadinda amehusika kwa asilimia zake, ana asilimia zake, au sio mzee wa kazi? So ni mtu ambaye ni muhimu sana, ndio maana akawepo kwenye hii safari. Na jana kama ulivyoona Diamond aliweza kumpandisha pale kwenye stage na akafunguka baadhi ya maneno. Martin Kadinda, mambo vipi ndugu yangu?
Poa kabisa, nakwaje?
Uko poa?
Shwari kabisa.
Happy New Year.
Na kwako pia.
2020 tumeingia, tuko Kigoma. Ulifikiria mwaka mpya kuingia ukiwa nje ya Dar es Salaam?
Most of the time huwa najitahidi ninaposherehekea Christmas au mwaka mpya niwe sehemu tofauti nikiwa nimepumzika.
Yeah.
Kwa hiyo for me nilipopata mwaliko wa kuja Kigoma nikasema kwamba kwa nini sifanye kitu cha tofauti, kwa sababu sio kitu ambacho kwenye dream zangu, sio kitu ambacho nilikuwa nategemea kufanya. Ni mkoa ambao nilikuwa nahisi uko mbali na kwetu Iringa, uko mbali na Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuwa nahisi labda kama kuja Kigoma labda pia nije na ndege.
Yeah.
Kwa hiyo niliposikia swala la train I was like, this will be fun. Kwa hiyo nimekuja kwa sababu nilikuwa nataka ku experience the whole feel.
Really?
Na unajua unapokuwa watu wengi it means kuna vitu vingi vinatokea. Na kwenye kila safari unajifunza vitu vingi kutokana na watu unaokutana nao.
Yeah.
So I came because I wanted to learn new stuff.
Yeah, sure. Alright.
Yes.
Kigoma ni mkoa ambao uko mbali sana, watu wengi hawakutarajia kama watafika huko. Wewe mkoa wa Kigoma unauzungumziaje kwa maneno hata mawili tu?
Kwanza nahisi tunajiweka mbali wenyewe na maeneo mengi ambayo ni mazuri hasa ya kiutalii. Nimekuja nimeona ziwa Tanganyika, nimeona watu wa Kigoma wana mambo yao, lakini they are very friendly.
Yeah.
Wana upendo wa dhati kwa watu ambao wanafanya vitu vikubwa. Ukitaka kuangalia uwanja jana uko umetapika kwa sababu wanaheshimu na kurespect. Na pia ni mkoa ambao nadhani tuanze kuconsider kama mkoa mmoja wa kuja kutembea na kujifunza vitu vingi, kwa sababu tayari unaona uko tunasema ni uko ni mpakani, eh? Kwa it means tayari kuna connection ya pia kuna interaction ya culture na watu tofauti kutoka nchi zetu.
Yeah. No, tofauti.
Kwa hiyo nadhani kuna vitu vingi vya kujifunza unapokuja Kigoma.
Okay, sawa. Jana tumefanya show ya ambayo tulikuwa tunaisubiria sana. Kila mtu alikuwa anasubiria kuona Diamond atafanya nini. Na hisi hata hiyo ni mojawapo. Hata mimi nilikuwa nasubiria hii miaka 10 Diamond atafanya kitu gani. Na tumeona experience, tumeiona jana amefanya vitu vya tofauti, vitu ambavyo vingine hatukuwahi kuviona kwenye show, lakini jana tumeviona kwa Diamond. Show unaizungumzia kama ni show aina gani ya jana?
Namuita he is immortal. Ni mtu ambaye anguko lake ulioni leo au kesho. Yaani kwa sababu the time ambao unaona amefanya kitu unasema da, mwisho wa Diamond umefika, alafu unakuta kwamba ndio kama vile anatokea kutoka kwenye ile tatizo. Kwa sababu hapo katikati tulikuwa tunafikiri kwamba maybe amefanya too much, maybe ametumia sijui kiki, amefanya kwa, lakini siku tunavyozidi kwenda unaona kwamba kwenye kile alichokuwa anakifanya kwake ni biashara. So everything anachokifanya it's a business.
Yeah.
Kwa hata kitu cha kuweza kutukusanya sisi watu wote tukaja, mmehudumiwa, kila kitu kiko yeye ana take care. Ni jambo moja kubwa sana. Kuna impact kubwa ambayo anatengeneza kwa watu maarufu na kuna vitu vingi anatufundisha ambavyo sisi tunatakiwa kuvifanya pia hata kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo show ya Kigoma haikuwa tu kwa sababu ya Diamond, ile imekuwa ni somo kwa watu wengi. I'm sure na jana like the whole country alikuwa anaangalia, Mheshimiwa Rais alikuwa anaangalia.
Yeah.
Kwa it means ni watu wengi wameangalia, kuna vitu vingi wamejifunza kutokana na hiyo. Yeah.
Okay, sawa. Umefanya kazi kwa muda mrefu sana na Diamond. Miaka mingi sana. Diamond alisema miaka ngapi? Miaka?
Ni miaka mingi toka naanza.
Yeah, mpaka sasa hivi.
Yes.
Diamond ni mtu wa namna gani wakati unakuwa naye mpaka sasa hivi?
Diamond ni mtu mmoja ambaye anafanya kazi mpaka anapitiliza. That's something I can tell. Yaani kama mimi nafanya kazi lakini naamini Diamond anafanya kazi mpaka anapitiliza. Pia anajua nini anakitaka. Yaani ukikaa na Diamond akikupa maneno yake mawili usipoyasikiliza kwa makini, utachukua muda mrefu kuja kuelewa kwa anamaanisha nini. Lakini ukiweza kuyasikiliza unaweza kujikuta unakuwa na unasogea, kwa sababu tayari yeye anajua what exactly ana focus kwenye kitu gani na lengo lake ni. Na unataka kuangalia ni mtu ambaye main focus yake ni kuleta mapinduzi. So anataka kufanya revolution. Kwa hiyo unaweza nikamwambia ni mtu ambaye yuko hivyo toka miaka yote. Yaani mimi nilikuwa namtengenezea nguo lakini Diamond alikuwa ananiambia, Mati, kama hii labda ningevalia hivi. Yaani kwamba unaweza kumtengenezea nguo kabisa kama anavyotaka, lakini mwenyewe akajiset the way anavyotaka. Japo mtabishana, lakini mwisho wa siku unakuta kwamba alichokuwa anakiangalia tu focus ni hiki, alikuwa anataka kupresent kitu gani mbele ya public.
Na ikatoka poa.
Ushaelewa? Labda mimi naweza kumwambia zamani nataka nitengenezee suti, ananiambia lazima awe formal. Ananiambia, Martin, siwezi nikawa formal wakati fans wangu na watu Rika lote, yani vijana wadogo, nikiwa tu much formal unaweza kuonekana kama mwanasiasa. Kwa hiyo alikuwa anaweza kujistyle kitu ambacho aliita kwamba nao baada ya muda nikaanza kuelewa nini alikuwa anakifocus. Yeah.
Okay. Kwa nini sasa hivi hufanyi kazi na Diamond? Uvalishi, naona sasa hivi Noel ndo ambaye anahusika sana.
Anafanya kazi na watu wengi sana, yuko special. Wako a lot of designer ambao anafanya naye kazi. Nadhani mimi nilifika kipindi nikaona kwamba nadhani pia naye aliona hiyo hivyo kwamba kuna wakati we need to give opportunity to other people. Brand inapokuwa manake tayari inakuwa focus on a different direction. Na for me tayari nilikuwa nishafika sehemu ambayo nafanya biashara in a different direction, not kwa wanamuziki peke yake. Na ilikuwa ninapofanya na Diamond ilikuwa inaonekana niko focus kwa watu maarufu tu. Kwa lazima brand ikuwe na ifanye vitu tofauti. Na pia sometimes you need to get a different people and different vibe. Utaka hata jinsi ambavyo nilikuwa namvalisha, jinsi ambavyo sasa ni vitu viwili tofauti. Kwa lazima kuna hiyo season katika maisha.
Okay.
Yes.
Kama alivyozungumza umetoka naye mbali sana na nini, na leo nimeona umepost karibia picha 6. Uone kwamba anafuatilia vijana. Umepost picha nyingi sana Martin, umeandika maneno ambayo yani kwa mtu akiyasoma yale maneno unaona do hapa kuna kitu ambacho kiko katikati ya watu wawili. Ni vitu ambao vijana ambao mlikuwa na target kubwa sana kwenye maisha, na by the way mpaka sasa hivi tunavyoendelea maisha bado yanaendelea, na nahisi target zetu bado tuna malengo ya kuyafikia. Feeling gani uliipata mpaka ukachukua hatua ya kuandika zile picha?
Unajua social network is very powerful, eh? It's very strong.
Yeah, sure.
Na mara nyingi tunashindwa kuitumia at the right way, at the right moment. Niliandika kwa sababu nilikumbuka the way tulivyoanza. Yani kama tulikuwa ni washikaji, yani like tunafanya, oh, nitengenezee hiki, nitengenezee hivi, lakini sasa hivi Diamond akikupigia simu sio tena Diamond yule uko una, yes, ushaelewa.
Wa mwanzo.
Kwa tulikuwa tuna dream, lakini yeye ame turn out the dream to be something ambacho hatukiki expect. I'm sure hata yeye mwenyewe kila siku anavyozidi kukua.
Okay.
Niliandika kwa sababu social network is very strong na unatakiwa kujua ni kitu gani uandike na katika wakati gani.
Okay.
Na kumekuwa kuna vuguvugu za hapa na pale ambazo hazina maana wala hazina msingi. Kwa hiyo nimeandika kwa sababu ni kitu ambacho naona growth in him, naona mabadiliko makubwa sana kwetu vijana ambao tunaweza tukayatengeneza kwa kutumia vizuri nafasi tulizokuwa nazo. Sio, ushanielewa?
Okay.
Tulikuwa tunakaa tunazungumzia about, mimi nitakuja kuwa star Martin, yani nataka nivae kila kitu mtu ashtuke, ushanielewa? Now he is a star. Yani is a star ambaye hata mimi ukiniambia saa hizi, unajua sometimes utakwambia mtu Diamond mshikaji wangu, tunakaa huyu Diamond mshikaji wako, sio, ushanielewa?
Kweli? Yeah.
Kwa tulikuwa tunajaribu kuwakumbusha watu kwamba these things are possible. Tumetoka tulikokuwa kama kawaida mpaka tumefika hapa tulipo, kwamba everything is possible. It doesn't matter uko wapi, it doesn't matter watu wanakuambia kitu gani, lakini you need to stay focused on what exactly you want, kwa sababu ndoto wewe ndo unaiota. Hamna watu wanaota ndoto mbili, ndoto moja watu wawili.
Yeah, watu wawili.
Ushaelewa?
Yeah, sure.
Kwa hiyo ndo unayejua, kwa hiyo ndo unauoga kile unachotaka kukifanya. Kwa mtu mwingine kwambia haiwezekani, ni anakuwa anakurudisha nyuma. Kwa hiyo ndio focus kwenye kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo Diamond anaweza kufocus, na anakuambia he's one of the biggest celebrity ambao tunao duniani kwa sasa.
Okay.
Hatuongelei tu Tanzania, tunaongelea Afrika, tunaongelea duniani.
Angalia duniani. Yeah.
Yes.
Na hata kwenye post yake niliona kina Nio na comment kitu cha kawaida. Yaani kashazoea. Uongo?
Yes, ndio nakwambia tayari tunaongelea star mkubwa duniani.
Yeah.
Yes.
Wakati mnakuwa na Diamond mnapeana maneno. So mimi najua mmeanza from the scratch yani. From the zero to the wanasema of the hero, si ndio?
Yes.
Yeah, mlikuwa yani ni vijana ambao mna malengo. But maneno gani ambayo Diamond alikuwa anapenda kuyazungumza sana? Sana.
Diamond alikuwa anasema mimi nitakuja kuwa star mkubwa sana kwa sababu nimehustle. Na Diamond hata akifanya kitu unaona kabisa ni kama vile nilisema na inatekelezeka na inafanyika.
Yaani kama ana prove wrong.
Yes, sio tu prove wrong, ni kwamba yeye mwenyewe anajiprove wrong, kwamba sio ana prove kile ambacho alikuwa anakiamini. Kwa tofauti ya ku prove watu wrong na kuna tofauti ya kukiprove kile alichokuwa anakiamini kwamba mimi star ni star kweli. Naishije kama star? Sio, ushaelewa? Nafanyaje kama star? Kwa alikuwa anajua ipo siku atakuja kuwa very big. Kwa anachokifanya hafanyi, kwa sababu ukitaka kuangalia maneno alikuwa anaongea jana, alikuwa anasema kwamba kuna wakati anaambiwa anaweza akapewa bili au gharama kubwa, lakini anauliza je, itafika vile ambavyo mimi nataka? Kwa hiyo kwake sometimes inakuwa kwamba it's not about the cost ya kuweza kutekeleza ile jambo, lakini je, itafika kile kiwango unachokihitaji? If you set a standard then you go for it, obviously you'll be successful.
Ukifanya vitu vya gharama sana na wewe utakuwa ni mtu wa gharama sana. Okay, sawa. Martin, mimi naamini katika moja ya swali ambalo huwezi ukaliepuka na lazima uulizwe ni kuhusiana na dada yetu Wema Sepetu. Yaani ni lazima yani. Mimi sijui mtu ambaye atapita haja kuuliza, sijui itakuwaje.
Yeah.
Wema Sepetu ni mtu wako wa karibu sana, lakini sasa hivi ukaribu wako, yeah,
We are family.
Family, lakini the way mlivyokuwa mnaishi kipindi cha nyuma na sasa hivi ya ni maisha fulani ya tofauti sana. Yaani ukaribu ule sasa umekuwa sasa kama ndugu, ile ukaribu wa kikazi umepungua sana. Sosi ni nini?
Sio kama umepungua, we decided kuondoa maisha yetu kwenye public ilivyokuwa zamani, kwa sababu sometime watu walikuwa wanaweza kusema Wema Martin wanakupotosha, kwa sababu we share a lot of things, kwa sababu tuachane na hilo.
Au unatembea naye?
Yani tulikuwa tunapoteza focus ya kile ambacho tunakifanya, sio? Kwa hiyo na pia kwa kuwa wakati mimi nafika sehemu naanza kuulizwa mbona Wema hayupo, yani kwamba hata nikiwa na shughuli langu ya kifamilia, kwa nini Wema hayupo? Yani si nimesafiri yani kwa sababu we are not dating, sisi sio wapenzi, ila we are business partners, tunafanya kazi pamoja, ushanielewa?
Yeah. Na yeah.
Kwa hiyo nina vitu vyangu, ana vitu vyake.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza kwamba tuondoe haya maswali ambayo kwa nini fanya hivyo, kwa sababu sometimes unaweza kukuta sasa yeye mwenyewe ameenda kwenye private staff mwenyewe, lakini bado ataulizwa Martin Kadinda yuko wapi? Kwa sababu sasa nikaanza kuonekana kama mimi sijui ni mlezi, yani kwamba wewe ni binti yangu lazima nitembee naye.
Mm-hmm. Yeah. Manager.
Kuwa manager doesn't mean kwamba ndio baba mzazi, lazima ana ndugu na ndugu zake.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tumeweka tu kwamba tuotoe kwenye social media, kila mtu aendeshe social media yake vile anavyotaka, na mimi niendeshe. Japo we still hivyo, lakini we talk every time, we speak about it. Tulikuwa tumediscuss kuhusu show, tumediscuss about yeye na Khloe Kardashian comment on her page. Oh, we speak every day, lakini tumeamua tu kwamba isiwe tena for people, iwe for us.
Yeah, oh.
Yes.
Okay, sawa. Na mmekuwa wote, maisha yameanza kitambo sana. Wewe watu watatu, mimi nasema watu watatu, wewe, Diamond pamoja na Wema.
Yes. Yes. Nimekuwa na watu wengi sana.
No, nazungumzia watatu kwanza, wengine tuwache, tutazungumzia siku nyingine. Leo tunazungumzia watatu.
Ndio.
Wewe hii imekuwaje? Wewe unaizungumzia hii vipi kwa Wema kutokuwepo kwenye issue ambao ni alikuwa ya mtu wake na mtu ambaye wamesaidiana kwa asilimia kubwa? Diamond kufika hapa kuna msaada wa Wema mkubwa sana. Diamond kufika hapa kuna msaada wa Martin mkubwa sana. Martin kufika hapa kuna msaada wa Wema mkubwa, pia msaada wa Diamond mkubwa. Hivyo mlikuwa mnategemeana. Ni kitu ambacho watu wengi hawakutarajia kama Diamond labda angekuja kumpiga chini Wema kwenye issue ya kuja kumpa support.
Nadhani kila mtu alikuwa na focus na ana shughuli zake anazozifanya kwa wakati. Kwa hiyo it depend na mwaliko umeupata wakati gani. Ushaelewa? Na sidhani kama tuna umuhimu wa kuongelea kwa nini Wema hajaonekana miaka 10 ya Diamond. Hii ni miaka 10 ya Diamond. Ushaelewa? Eh? Haikuwa miaka 10 ya couple, maybe sijui Wema na Diamond wa enzi hizo. Ingekuwa ni hivyo alafu mwenzake amempull out kwamba tulikuwa tunasherehekea miaka yetu ya uhusiano, tungebidi tuulizane hiyo swali, lakini it was miaka 10 ya Diamond. Kwa hiyo kutokuwepo ni kutokana na majukumu na ratiba zake kuweza kuingiliana na shughuli, na then maisha yanaendelea.
Okay.
Yeah.
Wewe sasa unawaambia nini watu ambao labda hawajui hiki ambacho umezungumza sasa hivi? Watu wanaamini kwamba Diamond ameamua kuachana, yaani kwa sababu ya labda ya Tanasha, unaelewa vizuri ile mahusiano, na sidhani hata wewe mtu wako ex wako, alafu una mpenzi mpya, alafu ex wako aende kwenye show tena zile love ni umeelewa zile,
Lakini tuulizane swali tu. Juzi kwa kuna birthday ya Auntie Diamond na Wema walikuwa on the same event. Ushaelewa?
na wakuongea walikaushiana.
Kama ingekuwa wewe ndo unaweka kuongea. Wewe ndo unasema. Kama ingekuwa swala ni hilo, it means then tusingewaona hata sehemu moja, lazima mmoja angeondoka au mwingine asingebaki pale. Ushaelewa? Kwa hiyo I think tusiyatengeneze mazingira ya hivyo. Yaani social media zitufanye tukaanza kuendesha maisha tunavyotaka sisi. Kwa hiyo ukuta ni mtu mmoja tu aliamua kuandika M4 kaamua kupita humo humo. Kwa hiyo kuto kuonekana kwake sio kwamba ni kesi.
Ah, no. Ah, no, Martin, unajua watu wanakalia kwa sababu gani? Ni the mazingira ya watu ambao wenyewe wanataka yawe hivi. Kwa kama vitu vyenu mlikuwa mnaviweka mnavi-expose kwa watu kwamba watu wajue mnachokifanya nini, alafu then mnakuja tena kuna kitu mkifanya kwa watu wanajaji moja kwa moja kuna tatizo. Watu ni kama binadamu, kama mpira, unapovuta wanavutika.
Mimi sasa siamini kama kuna tatizo. Kama ungekuwa na tatizo, nadhani Diamond kashafanya interview nyingi, alikuwa ashaliongelea hilo jambo. Na nadhani kwa nini hamjamuuliza?
Hajaulizwa
Na nyinyi ni waandishi wa habari.
na hatujafanya naye interview bado.
Ndio tukiwa mtafutie nafasi mmuulize.
Maiti unanikata. Mimi nakuuliza kwa sababu ni mtu wa karibu na wewe.
Nadhani inabidi umuulize. Sababu mimi ninachojua ni kwamba ratiba tu ziliingiliana.
Ah, wewe umeongea naye leo kuhusiana na show.
Mimi najua ratiba ziliingiliana.
Wewe umeongea naye kuhusiana na show. Wewe hujamuuliza?
Ratiba ziliingiliana.
Hujamuuliza mbona hujaja huko?
Sasa nakwambiaje, kwa nini usimuulize Diamond?
Mimi nakuulizia kama mtu wako karibu kwanza.
Ratiba zake ziliingiliana.
Za nani?
Za Wema hakuweza kufika sababu alikuwa na mambo mengine anafanya.
Lakini alialikwa.
Sasa ukiniuliza hayo maswali unaniuliza mimi kwa Diamond sio kwa mwaliko.
Ah ah. Kama unajua ratiba ziliingilia ni tunisi unajua.
Nilichojua kwa sababu nimuuliza why we are not traveling, akaniambia Martin, unajua sasa niko busy siwezi kusafiri. Kwa hiyo sikuweza kumuuliza tena, labda nini nikamuulize tena. Lakini nilimuuliza kwa nini hatuko pamoja, akaniambia unajua kabisa kwamba I'm not around, then nategemea nitakujaje Kigoma.
Baadaye yuko wapi wewe?
Ana shughuli zake binafsi.
Yuko mjini.
Ana shughuli zake binafsi.
Sasa yuko Dar yuko.
Unanilazimisha nikupe jibu gani?
Haya kwa Martin. Mimi nakubali sana mzee wako. Shukran Martin. Na nahisi tukutakia kila la kheri kwenye maisha zako zote.
Haina noma. Haina mbaya. Haina mbaya.